كينيا كلام madam no hospital، ليش؟
Kila kilio mama mi hospitali.
إيه؟ ايه.
Dokta shufi.
ايوه.
ما في taban.
يعني madam ودي hospital صح؟ انا ودي hospital ها؟
Kiliomo ما في كلام mama, ما في كلام روح hospitali ما في.
إيه. ايه، انا ما في ودي hospital اول دكتور شوف سوي ابره هنا.
ما في كلام mama.
Haya ndugu zangu, Waswahili tunasema kimeumana. Anachokisema madamu hapo au anachokimaanisha madamu ni kwa Kenya wanasema madamu hajanipeleka hospitali. Mimi sijakupeleka hospitali tukamwona daktari na ukachomwa sindano. Kwa nini? Eh? Kama ni kweli, sitaki kumcheka ndugu yangu, aliteleza. Tujifunze kupitia kosa lake. Tuwe makini jamani, tulishasikia stori mbaya za mabosi zetu, lakini si mabosi wote ni wabaya. Bosi ambaye ni mzuri kwako, mfanyie kazi yake vizuri, muheshimu, fuata ulichokijia. Ni bahati kupata bosi mzuri ambaye ukiumwa anakupeleka hospitali. Jamani, kina Shagala ambao wageni au mnatarajia kufanya kazi au ndo mmeingia bado hamjajua mazingira. Haya, kingine kuweni makini na simu zenu. Siku hizi simu zinaunganishwa, bosi anakuunganisha simu yako na simu yake. Lolote ambalo unaliongea kwenu, mnachat kwenye magrupu, bosi analisoma. Kuna hizo application siku hizi mtu akiweka hapo inatafsiri huku, anaelewa Kiarabu, Kiswahili kinakuja Kiarabu. Kuweni makini. Kama uko kwenye magrupu mnaongea vitu, hakikisha unaongea vitu ambavyo havitakukosti. Sasa kama mtu umeumwa, bosi amekupeleka hospitali, kwa nini useme mimi naumwa sijapelekwa hospitali? Tunachuma dhambi ambazo zingine hata hatukustahili. Sisemi kwamba mimi niko sahihi, hata mimi mkosefu nakosea, lakini tuko hapa tunaelimisha. Mwingine alikuwa hajui ili alijue. Kuweni makini. Na kingine nilisema, mtu ukiwa umepewa ushauri, labda una matatizo na bosi wako, fikiria vizuri sana, usikurupuke. Usikurupuke ndugu yangu, fikiria vizuri sana. Naomba Mungu sana, Mungu ndio atakaye kusaidia vya kutosha, ila ukichukua mashauri ya watu bila kufikiria itakukosti. Mtu uko sehemu safi tu salama, unakula kazi za kawaida, unapata muda wako kupumzika, mshukuru Mungu. Hizi mitandao hii jamani isitufanye tuwe weu sana. Ndiyo, sometimes yes, tujitahidi jamani, eh? Tushauriane, tuonyane, ndio maisha. Kukosea kupo, siwezi kumcheka mwenzangu. Na omba Mungu imjie akili ya kuomba msamaha kwa bosi wake, amsamee, afanye kazi na aonyeshe msamaha aliyouomba, uonyeshe kwa vitendo. Ni hayo ndugu zangu, tuweni makini kina Shagala, tusitafute matatizo. Basi kila laheri na Mungu awabariki sana. Msisahau kubonyeza neno subscribe. Bye.